Ruto, please. Mr. President, Mr.
Uongee na
President. Baada ya kusema ati tunauza sijui Adani wanakuja Kenya, tuiuze yote, tuiuze yote hiyo milioni 600 na nini, tuhamie Burundi na mahali pengine. Mr. President, we respect you, lakini kama inawezekana juu tuko milioni ngapi? 58. Yeah. Ongeza watoto, ongeza watoto mkubwa.
Around 60.
Mi naomba Mr. President, sikubali ndio tuiuze tu, tugawane milioni kama mtu ni milioni 6 6, tuhame Kenya tuende mahali pengine. Wacha kuuzia Adani. Hai Wakenya oye, Wakenya oye, Wakenya oye, tusiuzie kiwanja, tuuze mpaka port Mombasa, tuiuze tu. Mr. President, please, mi naweza sema na ufikiwe na hii story, tuiuze yote. Tukiuza yote utupee kila mtu milioni 6 6, tugawane Kenya yote, kila mtu aende na chake na watoto wake. Mr. President, please, wacha kuchukia Mr. Gachagua ati juu yani. Okay, ni sawa Gachagua, ni sawa Gachagua ni mjinga na ujinga wake juu unapanda ndege anasimama Nyeri, anasimama Kirinyaga na anasimama wapi? Lakini Mr. President, please, for your respect, for my respect, please, kama utaiuza iuze yote, tuwane nusu nusu, tuwane kila mtu tupee milioni 3 3, si tuende zetu kuliko kuuza nusu.
Endelea nayo. Mahali utapeleka hiyo pesa ndio tujue ni wapi.
Uze yote,
Uza kabisa.
Iuze yote.
Mimi nasema jina ni Bernard Goge. Nasema hivi,
Sauti kidogo.
nasema hivi, tunasema namna gani? Kama tuliwachagua mtufanyie kazi mkiwa wawili, mtufanyie kazi, na kama huyu anaenda, hata wewe Mr. President, muende pamoja, uchague president mwingine na serikali ingine.
Ongea na sauti kubwa ndio isikike.
Nimesema kama ni kuenda, waende wote
Wawili.
Wawili na president, chague mwingine.
Kuhusu Riggy G. Kama Riggy G uliguzwa na rais, kwa maana Jay-Z imetokea. Jay-Z hata kama uko miongoni yao, Jay-Z shida yao kubwa ni mmoja kama mimi. Mimi ni Jay-Z kwa mfano, kwa maana kampuni yetu ilihamishwa. Hiyo kampuni nilikuwa nakula, nalipa nyumba, hata gari yangu pikipiki ndio ile, naweka mafuta. Umehamisha kampuni imeenda Uganda, umehamisha kampuni ikaenda TZ. Hiyo kampuni ilikuwa ina watu 10,000 au 10,000 ndio Jay-Z ililete vita. Tafadhali, tafadhali Riggy G arudishwe kazini, maana hata ukimtoa ni nani atakuja kwa hiyo niaba yake? Atakuwa anakaa aje tena? Asanteni sana wabunge, na Mungu awabariki.
Ni bunge Donholm Interchange, bunge la mwananchi, kila mtu amekaribishwa hapa. Kitu nataka kuambia Wakenya, sahii Gachagua anasumbuliwa. Ingekuwa Raila Amolo Odinga, yeye ni deputy president, alafu mjaribu kumtoa, umjaribu kuguza Raila Amolo Odinga, hii Kenya mngeona moto, mngeona moto. Sasa nawaambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya watoke nje, tokeni nje. Hakuna vile mtu wenu anaweza guzwa alafu nyinyi mmenyamaza. Tokeni nje, si tutawapatia backup. Kwani kuna nini? Tutawapatia backup. Ya pili, kile kitu Uhuru Kenyatta aliona wakati alikuwa mlevi, Wakenya milioni 8 hawakuona wakati kama walikuwa kanisani. Yaani kile kitu Uhuru Kenyatta aliona wakati alikuwa mlevi, Wakenya milioni 8 hawakuona wakati walikuwa kanisani. Uhuru Kenyatta aliwarn watu vizuri sana, msijaribu, lakini watu walikuwa kichwa ngumu, watu hawakuelewa Uhuru Kenyatta anasema nini.
Saa hii kila kitu kimeharibika hapa Kenya. Ruto anapeleka watu vibaya teketeke kama gari ya miraa. Saa hii lazima Wakenya wote watoke nje, ndio huu Ruto ajue sisi ni akina nani. Thank you very much.
Sasa President kitu. Sitaki ku advise Mr. President kitu. Ni time yenye tumekuwa tukikuaminia, tulikuaminia time ya Uhuru. Uhuru ni Mkikuyu, akakuchukua, tumekuwa ushirikiano mzuri wa Kikuyu na Wakale. Mimi ukiniangalia hivi mimi ni Gen Z. Mimi nilikuwa hiyo time na date msichana anaitwa Mkale. Lakini venye Ruto saizi amekuja kutuonyesha imani yangu kwa huyo msichana imeisha. Saizi hata nikikuonyesha tu message zake hapa kwa WhatsApp ni kama 20 anaziweka tu na blue tick. Mbona Uhuru aliaminia Ruto vizuri? Wamemaliza term yao ya miaka 10. Mbona saizi wewe Ruto wewe venye umekuwa president, Gachagua hata hujampea term moja ya miaka 5. Sasa hata angempea tu term moja tu tano tu. Hata ukichukia mtu saa zingine, uchukie tu mtu. Ile time yenye ako na shida mshikilie. Time ikifika fulani muamue kumwachilia. Ruto angepea tu Gachagua miaka yake 5, ikiisha hiyo miaka 5 aamue tu kumwacha kwa hiyo time nyingine. Sasa venye Ruto saizi ametuonyesha hadi sisi wenyewe tuko na uoga na hao wasichana wao Wakale, si ni ukweli? Juu huyu Ruto anakudanganya, huyu mtu sitaki kuja kumwacha. Hata huyu msichana atakuja kukudanganya, hawezi kukuacha, lakini mwisho atafanya nini? Atakukuacha. Mimi saa hizi pangu huyo msichana Mkale, mimi nimeamua tu kuachana na yeye juu sina hata imani na hao Wakale. Ruto anatuonyesha vitu hakuna. Mimi siwezi ongea mambo mingi, ni hivyo tu.
Hivyo umeshikanisha Kenya mpaka umetugobanisha. Faini umegeuza Wakikuyu na Wameru na Waembu. Watu umetugawanya, umetugawanyisha na Wajaruo, umetugawanyisha na Wabaruya, umetugawanyisha na Wabaruya. Kwani unataka tukaange na nani? Nataka kuwa na heshima. Unatugawanyisha Kenya.
Asante. Nafikiria kuna mtu anataka kuongea.
Okay, Bunge Power kidogo ni Mario, nimerudi tena, nilikuwa nimesahau. Kitu ya pili, jaribuni kuangalia jinsi ambavyo mtasuluhisha hii mambo ya Gachagua. Hii mambo ya Gachagua, hata kama atarudi kwa ofisi, ajaribu kujua yeye ni mtumishi wa wote. Not about tribalism. Awache hiyo mambo bwana. Kila mtu anaishi, hii ni this is Kenya. Kila mtu ako na freedom ya kuishi penye anataka. Tunaelewana? Hii mambo ati oh, Gachagua actually hata ningependa sana the next president akuwe Mkisii huko, deputy asitoke kwa hii kabila tatu, asitoke kwa Mkale, Mkikuyu na Mjaluo, manake hao washa lead sana. Yaani wana usemi katika hii Kenya. Ndio tujaribu kuangalia, tutajaribu kusaidiwa ama tujaribu kutafuta president mwingine, hata si ati tutafute tu hao watu ambao wanajulikana ati kwa hizi politics. Hapana, si ati hii mambo tumesikia ati oh, huyu ndio tupatie next. Hapana, tujaribu hata kutoa mtu huko chini, si ati oh, akishasikika ati juu amekuwa karibu na president ndio tunampatia. Hiyo ni vitu ambayo hata ndio inatuchangia hizi vitu tunaishi kama nini, kama maslaves. Kenya tunaishi kama maslaves na Kenya ni yetu. Mpaka unashangaa watu from outside the countries wanaenjoy maisha Kenya kushinda wa Kenya. Tutakaa aje? Si tujaribu kuangalia. And the second thing, Gachagua tu hata kama ni nini, hata kama mtamimpeach, jaribuni kuangalia venye mtamrudisha, lakini aangalie matamshi yake. Yeye asaidie Wakenya na mtu shughulikie wote. Tujaribu kukaa hata venye tutasaidika. Ni hayo tu.
Asante, asante, asante.